Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Ah, Mwakilembe.
Inakuwaje Donald Trump ndio ameanza kushambulia watu huko, alafu sasa hivi anaomba mazungumzo?
Mm, mm, mm.
Ni kwa nini aombe mazungumzo wakati yeye ndio alianzisha vita na aliambiwa kabisa ukishambulia hapa ujue hivi vita vitakugharimu? Kwa nini anaomba mazungumzo? Tungetamani kulijua hilo kwanza.
Ukiachana na kauli hiyo unayozungumza kwamba anaomba mazungumzo, lakini ukumbuke tu ya kwamba alizungumza Ayatollah Khamenei mwenyewe kabla hajaaga dunia ama kabla manyang'au hawajamuua Kindava tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026 alizungumza Ayatollah akasema kwamba kama nadhani Ayatollah kuna mtu yoyote kama sio waziri wa ulinzi hapo utanikumbusha kidogo ya kwamba walikuwa wanamuonya Marekani asije akafanya ujinga wowote, wao wanaitaka ni ujinga.
Mm. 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 Ndio.
Marekani usije ukafanya ujinga wowote wa kujaribu kuishambulia Irani kwa sababu utakapoanzisha vita basi swala zima la kusimamisha vita na swala zima la kumaliza vita itakuwa ni jambo ambalo liko juu yetu sisi na sio juu yako wewe Marekani. Kama nakumbuka kauli hii ilizungumzwa mwishoni mwishoni kabisa, alizungumza Khamenei kama na viongozi wake, yani swala la kusimamisha vita, swala la kumaliza vita sio jukumu tena la Marekani, kwa sababu waliambiwa kabisa ya kwamba ukuwa makini, ukija kuanzisha vita, jukumu la kumaliza hivi vita kuvisimamisha sio Marekani, ni sisi ndio tutakayeamua na.
Mm. Mm. Mm.